Karibu tena. Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limewataka vijana wa kizazi cha Gen Z kujitokeza kwa wingi na kujisajili kama wapiga kura ili kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Maafisa kutoka madhehebu mbalimbali waliozungumza jijini Nakuru pia wameonya dhidi ya kuwahonga wapiga kura na kuwatishia wagombea wenza ili kujiondoa katika chaguzi ndogo zijazo, wakisema hilo litahujumu demokrasia. Aidha, wametoa maelekezo mapya ya kuhakikisha madhabahu ya kanisani hayatumiki kama jukwaa la kisiasa. Taarifa hii imeandaliwa na Ken Gashuhi na kutiwa sauti na Suleiman Yeri.
Wakizungumza baada ya kongamano la siku mbili jijini Nakuru, maaskofu hawa wamewarai vijana kujitokeza na kujisajili kuwapiga kura ili sauti yao isikike katika uchaguzi mkuu ujao.
The vision of a better Kenya you painted in your hearts and the world will be realized when you become active drivers and actors in the electoral process. Your active participation as voters and candidates will nullify the narrative being peddled that the election will be rigged. For sure, the only rigging that can be done is keeping the Gen Z away from the polls.
Chini ya Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK, maaskofu hao wameonya kuwa utoaji wa hongo kwa wapiga kura na matumizi ya mbinu tofauti kuwashinikiza wagombea wenza katika uchaguzi ni hatari kubwa kwa demokrasia ya Kenya.
The open bribery of voters with money, food, goodies, and promises, coupled with buying out of aspirants and huge sums of money, is killing democracy. If this is a precursor of how things will be in 2027, then Kenyans have even reason to worry. We advise all voters to reject and refuse to vote for any candidate associated with bribery, intimidation of opponents.
Ili kulinda kanisa kama pahali pa ibada, baraza hili limetoa maelekezo kwa viongozi wa dini kuhakikisha kuwa wanasiasa hawatumii madhabahu kama jukwaa la kisiasa.
All monetary and material contributions should be treated as offering and should not be announced or given with fanfare. 3, politicians should not be around to address congregants inside the church, but instead speak to the people outside the church building after the service. 4, church leaders must remain objective and non-partisan and avoid endorsing or opposing any political leader or party.
Wakati huo huo, wamezitaka tume za kitaifa zilizoundwa chini ya katiba kujukumika vilivyo ili kuhakikishia taifa umoja, uwiano na haki kwa Wakenya.
Instead, they are being used to perpetuate injustice in the nation. We call upon the holders of these offices to either execute their mandates or vacate the positions.
Suleiman Yeri, KTN.